2018 bei ya unga ilikuwa shilingi 90 kwa 2 kilogram packet. Ni kweli ama si kweli? Saa hii imefika shilingi 200 karibu na 50. Ni kweli ama si kweli? Na mimi nataka niwaambie shida yetu kubwa ni hawa kina kitendawili hawajawahi kulala njaa siku moja. Hawaelewi kulala njaa ni nini. Hawaelewi bei ya unga ikipanda ni nini, kwa sababu kwao hawajawahi kununua unga hata siku moja. Nyinyi mnanielewa? Na ndio sababu Kenya imeenda mrama na hawa watu wa handshake. Na ndio tunawauliza kwa unyenyekevu, kwa sababu tunataka tupange hii serikali pamoja na nyinyi. Tumesema tukisimama hapa, bei ya fertilizer, nyinyi mnajua nilikuwa waziri wa kilimo, si namna hiyo? Tukakuja hapa Moi's Bridge na mzee Kibaki. Fertilizer ilikuwa shilingi 5,000, lakini tuliteremsha mpaka 2500. Ni kweli ama si kweli? Ndio mimi nataka niwaambie, hii serikali yetu ya Kenya Kwanza, hiyo fertilizer iko saa hii shilingi 6,700, tutateremsha chini mpaka ifike shilingi 2,000. Na tutahakikisha ya kwamba kila mkulima mnapata mbegu ya sawasawa, mnapata mbolea hiyo, tumepunguza gharama, na tutaondoa our brokers wanatusumbua na yale makatel wanatusumbua, ili tuweze kufikisha mazao yetu sokoni kwa bei ya sawasawa, na kila Mkenya apate chakula kwa bei nafuu, ili tuhakikishe ya kwamba tunaondoa aibu ya njaa katika taifa letu la Kenya, kila Mkenya aweze kulisha familia yake. Watu wa Naitiri tunaelewana? Watu wa Naitiri tumeelewana? Tumesema tutapunguza gharama ya maisha ili tuhakikisha kwamba kila Mkenya anaweza kujisimamia. Jambo la pili, tumesema wera ni wera, kazi ni kazi, si ndio? Tumesema kazi ni kazi. Watu wengi zaidi ya Wakenya milioni 10 wanafanya hizi biashara ndogo ndogo. Sisi tumesema hawa wafanyabiashara wote ambao ni karibu milioni 10 katika taifa letu la Kenya, lazima tuwasaidie na pesa ya serikali ili kuinua biashara zao. Nyinyi mnanielewa? Watu wa Tongaren, na msikubali hii madharau. Unajua hawa watu wako na madharau mingi. Umesikia mtu ya kitendawili anasema ati watu ya bodaboda ati ni wakora. Amesema wale wanauza mitumba hapa ati wanauza nguo ya maiti. Tutamwambia bwana kitendawili, hiyo madharau yako tutakutana nayo mwaka huu. Hiyo madharau mtawacha. Ama mnasemaje? Tunaelewana? Hata kama kwenu mlizaliwa mkivalishwa suit, sisi wengine tumevaa mitumba, lakini pia sisi ni Wakenya. Kwani kuvaa mitumba ni dhambi? Hata mimi nikisimama hapa, mimi nimevaa nguo ya mitumba karibu miaka 20, lakini si mimi leo ni deputy president ya Kenya.
Hawa watu hawaje kiburi na wakwende kabisa. Ama mnasemaje? Si hawa watu hawaje madharau? Si hawa watu hawaje madharau? Tunawaambia kazi ni kazi.
Na mimi nataka nitangaze nikiwa hapa. Nimekuja hapa Bungoma hii mara nyingi. Nimefanya harambee ya bodaboda, nimefanya harambee ya kina mama, mpaka hata ule mzee wa kitendawili akaanza kupiga kelele. Mmesikia akilalamika, oh, Ruto anatoa wapi pesa? Sijui amepatiana milioni 2, sijui alipatiana milioni 1. Nataka nimwambie mzee wa kitendawili, wacha kulalamika milioni 1, milioni 2. Hiyo milioni 2 ni pesa kidogo. Mwaka huu tutachukua bilioni 50 pesa ya serikali tuweke kwa biashara ya hao watu wa chini. Mimi nauliza nyinyi Naitiri, kwani tukichukua pesa ya serikali tuweke kwa biashara ya mwananchi wa kawaida iko dhambi? Si tumeweka pesa ya serikali kwa Kenya Airways bilioni karibu 100? Nimesema, wacha nirudie ndio wasikie vizuri. Nimesema mwaka huu tutachukua bilioni 50 tuweke kwa biashara ya mama mboga, bodaboda na hawa wafanyabiashara wa chini, kwa sababu hata na wao wanalipa ushuru, na kwa sababu kazi ni kazi, na ndio tumalize hii kiburi na madharau ya watu wachache. Ama mnasemaje? Huyu mama amesema hawa watu wakome. Si hawa watu wakome? Ama mnasemaje watu wa Naitiri? Tunaelewana? Na hiyo pesa bilioni 50 tutaleta mpaka kwa ward yenu hapa. Kila ward itakuwa inagawa hiyo pesa. Tumesema ya kwamba mko na pesa ya CDF milioni 100 kila mwaka, si namna hiyo?
Ya kujenga shule na kulipa basari. Lakini kuanzia mwaka huu tutaongeza milioni 200 kila constituency kila mwaka ya kusaidia hawa wafanyabiashara wa chini, ili kila mtu tuinue biashara yake, tulipe ushuru, tujenge taifa letu la Kenya. Ama mnasemaje, watu wa Naitiri? Tunaelewana? Tunaelewana? Jambo la tatu, tumesema ya kwamba vijana wa Kenya, nyinyi vijana wa Naitiri, nyinyi vijana wa Tongaren na Bungoma, nataka munisikize vizuri. Unajua hawa watu wametuzoea, wanakuja hapa wanasema vijana tibim, oh, vijana tialala, hujui amesema nini, ukora, mambo ya upuzi. Sijui kama tunaelewana. Mimi nataka mnisikize kwa makini. Tumesema na tumeweka kwa manifesto yetu. Nyinyi muangalie manifesto ya Kenya Kwanza. Tumesema mwaka huu kwa mapenzi ya Mungu tunaweka bilioni 200 kwa mambo ya leather, textile, agro-processing, value addition, manufacturing, housing, ndio tupange ajira ya hawa vijana wetu, kwa sababu hawa vijana ndio watatusaidia kujenga taifa letu la Kenya. Vijana wa Naitiri, tunaelewana? Mimi nataka nirudie ndio msikie vizuri, na nataka vijana mnisikize kwa makini. Nimesema hivi, mwaka huu tunaweka pesa ya kutosha. Hii jua kali mko nayo hapa, hatutakuwa tunaagiza viatu kutoka nje. Tunaagiza viatu milioni 20, milioni 22 kila mwaka. Hiyo mambo tutakomesha. Sasa tutakuwa tunatengeneza viatu zetu hapa nyumbani, ngozi ya ng'ombe yetu, ngozi ya ngamia yetu, ngozi ya mbuzi yetu, na vijana wetu hawa watatusaidia kutengeneza viatu hapa Kenya, ili tuondoe umaskini na hawa vijana wapate ajira. Hivyo hivyo tutafanya kwa textile, hivyo hivyo tutafanya kwa agro processing na value addition na manufacturing, ndio tuhakikishe ya kwamba tunazalisha nafasi ya ajira katika taifa letu la Kenya. Tuwache kuwaadaa vijana wa taifa letu la Kenya. Tunaelewana jameni? Tunaelewana? Jambo la nne, mimi nataka niseme nikiwa hapa, tumesema nyinyi vijana, nataka mnisikize tena kwa makini. Pale kwa jua kali tuko na vijana wengi, pale kwa Technical Training College tuko na vijana wengi, tunawafundisha taaluma mbalimbali. Tumesema tutaunganisha Technical Training College na jua kali zetu ili tutumie sasa ianze.